Unaionaje hiyo brother?
Ah, hiyo fresh mwanangu.
Au sio?
Nafika pale saa hizi mwanangu. Unyama unyama.
Unyama unyamwenga.
Huko mwanangu.
Eh.
Lakini maisha ndo haya mwanangu.
Ah, uhakika.
Tunaingia pale Lwasho, tunaanza location.
Kupambana.
Pambana ndugu yangu.
Au sio?
Kwa mkoa wetu wa Songwe hapa.
Aha, kumbe huu ni mkoa wa Songwe.
Mkoa wa Songwe, wilaya Momba.
Ah, nilikuwa sijui. Bwana, mimi ndo mara yangu ya kwanza kabisa kukanyaga hii ardhi ya Lwasho. Sijawahi fika.
Sijaifika.
Yaani waga napita tu kwenye gari hivyo.
Kwenye gari tu unaenda unashukia Tunduma.
Yaani safari Hivyo.
Sumbawanga. Au unaelekea Mbeya wapi?
Dizi, Inyonga wapi, kwa sababu hiyo ndo sehemu zangu ambazo waga napenda sana kuzitembelea.
Vipi kwa mbuga ambayo umeikanyaga ile, unaona changamoto gani ndugu yangu?
Blaza, kwa mbuga ambayo nimeikanyaga ile, kwanza changamoto moja ni kula mieleka.
Mieleka.
Eh.
Sio za kawaida.
Sio ya nchi hii.
Eh, Watanzania unawaambiaje kwenye ndani ya maisha?
Watanzania, ninachotaka kuambia ni kwamba katika maisha ufahamu kwamba kuna jasho na damu.
Ndio.
Eh, unataka mafanikio mazuri, inategemeana na vile unavyotaka wewe. Unaweza ukatoa jasho au utoe damu. So hakuna kitu ambacho kinakuja easy, yani life no. Yani kila kitu ni kigumu na kina gharama yake. Unataka kitu kizuri lazima ukitolee gharama.
Big up sana mdau.
Okay.
Mbele kule vipi?
Ah, sijaelewa bado.
Sobisha sasa.
Allah.